Mtazamaji, huyu ni Rama Nyumba. Kama ulikuwa huyu ni mfuasi wa kaswida muda mrefu sana, zamani sana, basi utakuwa ulikutana na kijana mdogo akiimba kaswida ya mazingira. Sasa hivi ndio huyu ambaye unamuona amekuwa mkubwa, lakini kuna kazi kadha wa kadha ambazo anazifanya ikiwemo kupiga kinanda, lakini pia na kazi pia za uimbaji. Rama, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Hii ni mara yako ngapi kuhudhuria katika event hizi za Baitul Halal?
Hii ni mara yangu ya saba.
Ndio.
Saba, maana nikikumbuka kuhudhuria kwangu nafikiri ni mfululizo.
Okay.
Kwa hiyo nikipiga tathmini hapa, ile ya kwanza kabisa tu ambayo ya uzinduzi wa Huraira, ile kasida zile album zake ya kwanza ndio sikuhudhuria, lakini zilizofuata zote nilikuwa mfuasi.
Unakuwa unatafutwa au unakuja tu mwenyewe au inakuwaje?
Kwa mara ya kwanza kuhudhuria kwangu nilikuja mwenyewe kwa sababu baada ya kupoteana kidogo na ndugu yangu, kwa sababu ndugu yangu kuna kipindi kidogo wakati yupo katika harakati zake hizi alikuwa anafanya, unajua bwana, ukitaka kufanya jambo lako lazima kidogo uwe msiri, lakini tunawasiliana, ila alikuwa anafanya majambo yake kwa kimya, ila alipofanya uzinduzi na sisi tukazinduka kwamba ndugu yetu kafanyaje, kafanya uzinduzi.
Ndio.
Kwa hiyo kilichofuata, ile iliyofuata, kwa hiyo sisi tukaje kama kumuunga mkono ndugu yetu.
Kuna nini kwa Rama Nyumba mpaka anakuwa mara kwa mara anahitajika sasa Baitul Halali? Kwa sababu nakuona wakati mwingine unakuwa unaimba, wakati mwingine unapiga vinanda. Unahisi hicho ndio kigezo kikubwa ambacho Baitul Halali inakuhitaji?
Nafikiri Huraira ni ndugu yangu wa muda mrefu sana, na kwanza katika swala la maqam ama kuimba ni mtu ambaye ndo tumeleleka pamoja. Umeona, tumeleleka pamoja. Kwa hiyo hata katika mambo ya kupiga vinanda au mambo ya ala hizi pia tumejifunza pamoja. Kwa hiyo ni ndugu yangu wa muda mrefu.
Wewe ulikuwapo katika kipindi cha nyuma ukiwa mdogo, lakini kulikuwa kuna ma legend ambao walikuwa tayari wameingia katika tasnia ya kaswida. Naamini kuna vitu ambavyo ulikuwa unaviona kipindi hiko na sasa hivi. Kaswida unaweza ukaizungumziaje? Hili gurudumu linasonga mbele au linarudi nyuma au lipo pale pale halifanyi chochote?
Wallahi, kuhusu kaswida zinasonga mbele, na sasa hivi watu wengi au jamii tayari imeshazinduka katika hizi habari za kaswida. Zamani ilikuwa ukitoa kaswida basi sana sana mwezi wa Ramadhani kwamba ndo watu sasa watakuwa wameweka hisia zao katika kaswida.
Neno moja kwa Huraira.
Neno moja kwa Huraira, mimi ninachomwambia kwamba ndugu yangu aendelee kupigania hii haki yake ambayo alojaliwa na Allah. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo hichi kitu amejaliwa na Allah. Wengi walitamani kufanya kama hivi, lakini huyu bwana ninaweza kusema ana kitu cha pekee ambacho Allah amemjalia. Kwa hiyo asikate tamaa katika hii changamoto zipo, kuna watu watazungumza vibaya, kuna watu watampa ile motisha, bwana pambana hivi na hivi, lakini nakusudia sana wale wanaozungumza vibaya. Mimi ninachomshauri kwamba asikate tamaa.
Nikushukuru sana.
Basi shukrani, asante.